Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni ameiagiza idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha inadhibiti wahamiaji haramu na kuhakikisha inazingatia mfumo wa utoaji wa vibali vya kuishi nchini kwa raia wa kigeni. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, naibu waziri huyo aliyefanya ukaguzi wa siku mbili ndani ya idara ya uhamiaji mkoani Dar es Salaam, ambapo ameagiza idara hiyo kuhakikisha inafanya kazi kisayansi na kiweledi ili kukabiliana na vitendo vya wahamiaji na kuagiza kufanya operation maalum za kuwabaini na kuondoa nchini.
Kwa tumwagize idara ya uhamiaji kuendeleza kazi ambayo wamekuwa wakifanya, sasa hivi waifanye kisayansi zaidi. Waandae operation maalum ya kuwabaini watu hawa na kupanga mkakati madhubuti wa kuondosha nchini haraka sana.
Katika kuhakikisha wanaondokana na tatizo la ajira nchini, naibu wa huyo waziri amesema serikali ina mkakati wa kusimamisha ajira zote zinazofanywa na raia wa kigeni ambazo zinaweza kufanywa na raia wa Tanzania, lengo likiwa ni kupunguza changamoto ya ajira.
Kwa wageni wengi waliopo katika nchi yetu ambao wamekuwa wakilalamikiwa na wananchi kwa muda mrefu kujishughulisha na shughuli kinyume na sheria za uhamiaji. Miongoni mwao wamekuwa wakifanya kazi ambazo hazipaswi kufanywa na wageni, ni kazi ambazo wanapaswa kufanya wenyewe wa Tanzania, jambo ambalo limeathiri sana kwa kupunguza fursa za vijana wengi wa Kitanzania ambao wanamaliza elimu mbalimbali kukosa fursa za ajira na ajira hizo kuchukuliwa na wageni kutoka nje.
Baada ya maagizo hayo ya serikali, idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam inalizungumzia namna gani agizo hilo.
Idara ya uhamiaji itafanya operation kubwa sana kuanzia wiki hii, operation ya kuwasaka, kuwakamata wageni wote ambao wanafanya kazi kwenye makampuni, kwenye mashule, kwenye taasisi za dini, serikalini na hata wale wanaofanya kazi majumbani. Wote wanaenda kukamatwa na kuondolewa nchini, lakini pia watapelekwa mahakamani. Hatuwezi kukubali wageni kufanya kazi ambazo tayari Watanzania wana taaluma hiyo.
Aidha, wakati wa mahojiano na afisa wa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam, hali ya taharuki ilijitokeza mara tu baada ya taarifa ya kuwapo tukio la moto kwenye ghorofa ya 4 ya jengo la Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo msemaji wa jeshi hilo alipolitolea ufafanuzi.
Kilichoonekana pale ni kwamba watu wafanyakazi ambao walikuwa ghorofa ya 4 waliona cheche za moto zinatokea kwenye ceiling board, na si kweli kwamba ni mazoezi, lakini ulikuwa ni moto kabisa. Kwa hiyo chanzo bado ndo wameingia kule zimamoto ili waweze kuona chanzo hasa ni nini, lakini ilitokea cheche za moto ndo watu wakaanza kuambizana sasa kwamba kwa tahadhari tuweze kushuka chini. Ndio maana unaona wafanyakazi wote wameshuka chini.